Mheshimiwa Job Yustino Ndugai alikuwa zaidi ya kiongozi wa kisiasa. Alikuwa mwalimu wa nidhamu, mlezi wa mshikamano na mtetezi thabiti wa haki. Alielewa kwa undani kwamba uongozi si heshima ya vyeo, bali ni wito na wajibu wa kujitoa kwa dhati kwa ajili ya wengine. Aliyaishi maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Marko 9 mstari wa 35 ambayo yanaeleza kwamba kama mtu anataka kuwa wa kwanza na awe mtumishi wa wote. Maneno haya hayakuwa tu falsafa kwake, bali aliyatekeleza kwa vitendo. Alisimama kidete kuhakikisha kwamba kila sauti ndani ya bunge, bila kujali chama au eneo alilotoka mtu, inasikilizwa na kuthaminiwa. Wengi wetu, na hapa nasisitiza neno wengi, tumeshuhudia mema ya marehemu. Alituongoza, tulimsikiliza, tukajifunza kutoka kwake. Na leo tunaomboleza huku tukikumbuka mchango wake mkubwa kwa bunge letu, kwa wananchi wa Kongwa, lakini pia kwa taifa la Tanzania. Marehemu alikuwa mbunifu na alileta mageuzi makubwa ya kiutendaji ndani ya bunge. Kwa sehemu mmeyasikia aliyoyataja katibu wa bunge wakati akisoma wasifu wake. Ni katika kipindi chake ambapo ugonjwa wa Uviko 19 ulianza na nchi nyingi ziliingia kwenye hali ya kufungwa, yani lockdown. Hata hivyo, yeye alikuja na ubunifu wa kuendesha shughuli za bunge kwa njia ya mtandao, na ubunifu huo umetufanya mpaka leo bunge limeendelea kuwa bunge la mtandao. Hatutumii tena karatasi kama ilivyokuwa huko mwanzo. Aidha, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai alileta wazo na pia alisimamia kwa ukamilifu kabisa ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana iliyopewa heshima ya jina Bunge, iko katika eneo la Kikombo hapa Dodoma. Naamini wote mmesikia habari njema za shule hii kwamba watoto wetu wa kike wanafanya vizuri. Na kwa sababu hiyo ya kuendeleza yale aliyoyaanzisha, na sasa umeanza utaratibu, tunajenga shule nyingine ya Bunge, nayo itaitwa Bunge, lakini hii sasa itakuwa ya wavulana, na bahati nzuri inajengwa katika kipindi ambacho yeye amemaliza ya watoto wa kike na alikuwa ni mwanaume, na mimi spika mwanamke nimeanza kujenga shule ya watoto wa kiume.